Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani imetangaza msaada mpya wa dola milioni 250 kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na HIMARS na duru za mizinga. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwenye taarifa yake. Anasema leo tunatangaza kifurushi kijacho cha usaidizi wa kijeshi kusaidia Ukraine wakati inalinda eneo lake na kulinda watu wake. Kifurushi hiki kina uwezo muhimu wa kuisaidia Ukraine kwenye uwanja wa vita. Inajumuisha makombora ya AIM-9M kwa ulinzi wa anga, silaha za high mobility, mifumo ya roketi ya silaha, risasi za milimita 155 na 105, vifaa vya kusafisha migodi na mifumo mingine ya kuzuia silaha na roketi, zaidi ya risasi milioni 3 za silaha ndogo ndogo pamoja na gari la wagonjwa. Kifurushi hicho kina thamani ya dola milioni 250 kulingana na taarifa hiyo. Wakati Marekani akiendelea kutangaza msaada kwa Ukraine, nikwambie ndani ya taifa la Urusi, sherehe ya kumwaga Yevgeny Prigozhin, mwanzilishi wa kampuni ya kijeshi ya kibinafsi ya Wagner, imefanyika mbele ya familia yake na marafiki kwenye makaburi ya Porokhovskoye huko St. Petersburg. Chanzo kinasema ni jamaa na marafiki tu ndio wamekubaliwa kwenye sherehe ya kumwaga Yevgeny Prigozhin kulingana na matakwa ya familia yake. Waandishi wa habari wa Prigozhin walithibitisha kuwa sherehe hiyo ilifanyika. Wanasema wale wanaotaka kusema kwaheri wanaweza kutembelea kaburi la Porokhovskoye, walisema kwenye taarifa yao ya Telegram. Mazungumzo kati ya Moscow na Vatican kuhusu Ukraine yanaendelea. Mahusiano kati ya Urusi na Baraza la Kitaifa yanajulikana kuwa ya kuheshimiana na kujenga. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova aliliambia shirika la habari la Italia. Alisisitiza kwamba Moscow inathamini sana mstari wa uwiano wa Vatican kuhusu mzozo wa Kiukraine na jitihada za Baraza la Kitaifa na Papa Francis binafsi zinazolenga suluhu la amani ambalo kwa bahati mbaya limekataliwa waziwazi na serikali ya Kiev. Zakharova alidokeza kuwa uchumi wa Urusi unakuwa licha ya vikwazo vilivyowekwa na nchi za Magharibi. Ukweli huu unatisha muhimili mzima wa uovu wa NATO, mwanadiplomasia huyo alisema. Kulingana naye, uhusiano wa nchi mbili kati ya Urusi na Italia kwa sasa umevunjika mapema au baadaye, sababu za kiuchumi, ukaribu wa kitamaduni na kihistoria wa watu hao wawili. Mahitaji ya lengo la maendeleo ya kimataifa yatasababisha ukweli kwamba uongozi wa Italia utatambua hitaji la kurejesha uhusiano huu, Zakharova aliongeza. Hapo awali Kardinali Matteo Zuppi, mjumbe wa Papa wa makazi ya Ukraine na rais wa baraza la maaskofu wa Italia, alitembelea Moscow kama sehemu ya utume wa Vatican. Pia ametembelea Kiev na Washington na anapanga kuzuru Beijing. Misheni yake imejikita katika masuala ya kibinadamu. Kiev imekataa jukumu la upatanishi la Vatican katika usuluhishi wa amani, lakini imeomba Holy See msaada katika kuwarudisha wafungwa wa vita na watoto wa Ukraine ambao inadaiwa walitekwa kwenye eneo la vita na kupelekwa Urusi. Kama Zuppi alisema hapo awali, taratibu za kubadilishana orodha zinafanyiwa kazi. Alijadili masuala haya kwanza huko Kiev na kisha huko Moscow, ambapo alikutana mwishoni mwa Juni na msaidizi wa Kremlin Yuri Ushakov, kamishna wa rais wa haki za watoto Maria Lvova-Belova na Patriarch Kirill wa Moscow na Urusi yote. Kwingineko ni kwamba Kiev imejaribu kushambulia vituo vya Urusi kwa kutumia ndege isiyo na rubani ambayo iliharibiwa na ndege ya Urusi kwenye Bahari Nyeusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeviambia vyombo vya habari. Wizara ya Ulinzi ilisema karibu saa 6 mchana kwa saa za Moscow, jaribio la serikali ya Kiev kutekeleza shambulio la kigaidi la UAV moja ya mrengo maalum kwenye vituo vya Urusi. Ndege hiyo ya anga isiyo na rubani iliharibiwa na ndege ya anga juu ya Bahari Nyeusi, Wizara ya Ulinzi ilisema. Siku ya Jumanne, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema kwamba Kiev ilijaribu kufanya shambulio la kigaidi kwenye vituo kwenye eneo la Urusi. Ulinzi wa anga uliharibu kombora la cruise la Ukraine angani juu ya Bahari Nyeusi karibu na Crimea. Kwingineko ni kwamba uidhinishaji wa nchi za Magharibi wa mashambulizi ya Kiev dhidi ya Crimea unajumuisha msingi wa vita ambayo inaipa Moscow haki ya kuchukua hatua dhidi ya kila mwanachama wa NATO. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema, huyu wanamuita mzee wa misimamo. Aliandika kwenye Telegram kwamba wahalifu wa Kiukraine wametangaza kwamba wamepewa ruhusa na washikaji wao wa Magharibi kufanya aina yoyote ya mashambulizi kwa shabaha zote za Urusi, hasa katika Crimea. Ikiwa hii ni kweli na kwa sasa kuna sababu ya kutilia shaka, basi inawakilisha ushahidi wa moja kwa moja wa kisheria wa ushirikiano wa Magharibi katika vita dhidi ya Urusi kwa upande wa jimbo la Stepan Bandera, aliandika. Kulingana na Medvedev, idhini hiyo inajumuisha casus belli ya wazi ambayo kwa Urusi inamaanisha fursa ya kuchukua hatua kulingana na kanuni za haki ya kupiga vita dhidi ya kila nchi ya NATO.
Anasema hiyo inasikitisha sana na inasikitisha. Unabii wa Biblia unakaribia zaidi na zaidi. Kwa kumalizia, ofisa mkuu alinukuu vifungu kadhaa vya Biblia kikiwemo kimoja kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohana, kitabu cha mwisho cha Agano Jipya ambacho kinajulikana kama Ufunuo. Anasema siku hizo watu watatafuta mauti wala hawataiona, watatamani kufa na mauti itawakimbia. Medvedev pia alinukuu nukuu kutoka kwa Vladimir Lenin. Anasema tunakumbukwa maadam tunasumbua wengine, na maoni ya Nikita Khrushchev kwa mabalozi wa kigeni aliposema upende usipende, historia iko upande wetu, tutakuzika. Kwa maneno haya ya Medvedev, mwamba huyo, hii inaashiria kwamba endapo mataifa ya magharibi yataendeleza chokochoko hizi na kuendelea kujidhihirisha wazi, basi kuna uwezekano likatokea jibu la moja kwa moja, aidha kutumia silaha za nyuklia kuweza kuwajibu magharibi au masuala mengine. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilitekeleza mashambulizi ya kulipiza kisasi kwa nyadhifa za Ukraine kufuatia shambulio dhidi ya kijiji kimoja kwenye mkoa wa Bryansk nchini Urusi, ambapo raia wawili waliuawa. Gavana wa eneo hilo Alexandra Bogomaz anasema. Nikimnukuu anasema katika kulipiza kisasi shambulio la kigaidi la wananchi wa Kiukraine kwenye kijiji cha Klimovo, vitengo vya Wizara ya Ulinzi ya Urusi vilitoa mashambulizi kwenye maeneo ya kupelekwa kwa askari wa Kiukraine kwa muda karibu na makazi ya Semyonovka, aliandika kwenye Telegraph. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wafanyakazi wa walinzi wa Urusi wamegundua kituo kilichofichwa cha amri ya askari wa baharini wa Kiukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Ofisi ya waandishi wa habari ya walinzi wa Urusi imesema. Wanasema katika Jamhuri ya Watu Donetsk, walinzi wa Urusi waligundua kituo cha amri cha kampuni ya mashambulizi ya anga kutoka kwa kikosi tofauti cha 36 cha jeshi la Kiukraine la askari wa miguu wa baharini ambao njia zao zilinaswa. Katika kituo cha amri, walinzi wa Kirusi waligundua ramani za hali ya uendeshaji, mipango ya ngome, orodha za wafanyakazi, nyaraka pamoja na rekodi za simu za jioni, vitabu vya utoaji wa silaha na risasi, maagizo ya kiteknolojia ya wafanyakazi wa jeshi la Kiukraine na pia sare na mali ya kibinafsi ya kamanda mkuu wa kampuni ya mashambulizi ya ndege Luteni Vadim Melnichenko, ofisi ya waandishi wa habari ilisema kwenye taarifa yao. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.